Baada ya kimya cha muda mrefu cha Askofu Josephat Gwajima kukaa kimya muda mrefu baada tu ya kufungiwa kwa kanisa lake la Ufufuo na Uzima ambayo inajulikana kama The Glory of Christ, na barua ilisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii na wengi warespondi, mambo mengi yameendelea hapo katikati, lakini leo hii tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2025 askofu amesimama na kutamka ama kutoa ujumbe mzito kidogo ambao unahusiana na tarehe 15 ambaye ni Jumapili ya ibada hiyo kesho, na kaongea maneno mengi kayasema kupitia peji yake ya Instagram, na mambo ambayo ameyazungumza Askofu Gwajima kupitia peji yake ya Instagram, kaandika kwa kwanza na kifungu cha neno, kaandika Waebrania 10 mstari wa 25, kasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lakini pia kaposti na picha ambayo imeendana na hiyo caption, kaandika Ufufuo na Uzima Ministry, ibada ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Saa ni saa 4 asubuhi pale Ubungo. Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, kupitia huu ujumbe wa Askofu Gwajima inamaanisha kabisa kwamba dhahiri hiyo siku ya kesho tarehe 15 ambayo ni Jumapili atakuwepo ibadani na atatoa neno la Mungu baada ya kutokumuona kwa muda mrefu, kwa kafunguka na kusema kwamba hiyo Jumapili tarehe 15 atakuwepo pale Ubungo kwenye usharika mkuu wa Ufufuo na Uzima. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Master TZ Online TV, kama ulikuwa huja subscribe kupitia akaunti ya Master TZ, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa Master TZ Online TV.